I&M Bank, tuko upande wako.
Kuna rugby like, kuna viasilia asilia vya rugby hapa. Maana timu zote mbili zimefanya foul 23 ndani ya dakika 45. Kwa hiyo kwa mwenendo huu hatujui kitatokea nini. Mwamuzi amejitahidi kwenda na hiyo pace, lakini bado nadhani kuna kazi ya kufanya kule ndani. Wale waratibu wa vilabu, lakini pia na walimu wanatakiwa kuiona hesabu. Kupata goli katika mazingira kama haya itakuwa ni ngumu kidogo, ama goli itakuwa ni la dhiki na tabu kubwa, machozi na damu. Lakini all in all, hii ni war in Zanzibar. Dabi siku zote huwa sio nyepesi. Timu zimecheza kwa kiwango chake, kila mmoja akijaribu kutumia eneo la katikati vizuri kupita, lakini supply lines, mistari ya mwisho ya walinzi imekuwa ni migumu mno. Yanga Makapu na wenzie Ninja wako sawasawa. Kwa upande wa Simba, Joshua Onyango na mwenzie Kennedy Juma wako sawasawa. Kwa hiyo nasema mpira unachezwa kati ya box na box, ndio maana mashambulizi ni machache ambayo hayaashirii mtu kufungwa goli nyingi. KPIs yale yanayoonyesha nini kinafanyika kiwanjani katika idara ya kiufundi na kimbinu. Simba backline wana nidhamu ya kutosha ya ulinzi, defensive discipline ama marking discipline kwenye supply line. Vile vile upande wa Yanga wako sawa sawa. Simba katikati wako umetulia sana, Mzamiru Yassin akiwa ni engine room leo akisaidiana na Kahata Francis. Mwisho wa siku wanaonekana kuwa na tanua uwanja na wanatengeneza matobo. Kwa hiyo eneo la katikati la Simba liko vizuri. Kwa upande wa Yanga, shape, kuna kitu tunaita umbo la timu, definite shape. Muda mwingi unaona wanavyopanda kwenda mbele, utawaona Ntibazonkiza, utamuona aidha yuko kidogo kulia ama kidogo kushoto. Sarpong akiwa muda wote anaongoza mashambulizi, lakini fullbacks wote wa timu zote mbili wakiwa wanajaribu kuoverlap, ingawa leo hakuna kuoverlap. Leo wing backs wa timu zote mbili afanye kazi kubwa ya kupanda sana sana. Gadiel Michael upande wa kushoto, nadhani na uzoefu wake pia unambeba. Rotation ya midfield wa Yanga ni nzuri. Mauya pamoja mwenzie Haruna Hakizimana Niyonzima anaongoza. Coordination sio mbaya kwa timu zote mbili. 4 na 5 nimesema mara nyingi Yanga wako sawa sawa na Simba wako sawa. Yanga wanaonekana kuwa na wide receivers wengi, wide midfield, wanacheza kwa mapana zaidi kuliko Yanga ili watumie advantage ya kupiga cross, lakini fullbacks wa Yanga bado wamekuwa imara, hawajaruhusu mipira ya kumwaga maji kutoka pembeni. Kwa hiyo imekuwa ni mipira mingi na kwenda usoni mingi kutokea mbele ya walinzi wakati wa Yanga. Central channel attack. Goalkeeping ya Yanga footwork iko barabara. Hakuna kudribble leo, sio Simba sio Yanga. Hakuna blockbuster leo. Hiyo ni kwa sababu mpira wa leo ni man to man marking, kivuli na mtu, wanasema Israeli na ngozi ya mtu. Lakini kwa jumla ni mechi nzuri, imeharibiwa kidogo na kusukumana kwingi, border contact, lakini otherwise timu zote wanajaribu kutulia na kutengeneza mipango ya kwenda kwenye eneo lao la mwisho ili wapate goli. Big up goalkeeping kwa maana Beno Kakolanya na mwenzake Farouk Chikalo amesave goli moja kama alivyosave pia Beno Kakolanya kuchukua ngoma au mpira kichwani kwa Michael Sarpong. Possession kama Simba vile wako juu, kwa sababu wanacheza sana katikati, na ukiangalia muda mwingi Yanga wanacheza nyuma, wakijaribu kuhamisha mipira kwenda mbele unakuta Simba backline yao Lwanga na mwenzie Joshua Onyango na Kennedy Juma wana clear, na ukiangalia wana space kubwa. Kwa hiyo possession nafikiri Simba wako juu tofauti na jinsi Yanga wanavyoonekana kucheza. Yanga wanacheza sana chini na Simba wanacheza zaidi juu kwa muda mwingi. Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Dakika hizi
Bado kidogo kuna mawasiliano ambayo sio sawa. Nafikiri Saido hajamjulia. Ni mchezaji ambaye anapenda kucheza mpira very basic, lakini akiwa anajaribu kuingia kwenye nafasi ambazo ni nyepesi na wachezo waguse ule mpira, nadhani angeweza kuwa nama, lakini unaweza kuona marking discipline ya Simba wanamchezea kidogo undava undava. Ameshaonywa Mzamiru, ameshaonywa na Tony Lwanga. Kwa hiyo nafikiri waangalie, anaweza akajua wana weakness katika kukaba akajipeleka kwao, alafu ikawa zama wakapata kazi, lakini bado mchezo ni kama 50-50. Jesse John ambao unaviona Dilunga awe makini, kwa sababu anaonekana kama mental hajatulia, yuko emotional, kitu ambacho kitamfanya aondoke mchezoni, lakini atashindwa kucheza vizuri akiwa comfortable na hawezi kuenjoy mpira. Kwa hiyo nadhani ni swala tu la benchi la ufundi Wao wana wajibu wa kutoa instructions kule, in game instructions, ili timu zirudi mchezoni wacheze kiufundi, sababu ukiangalia hakuna box ambalo linazidiwa, yani ni mpira ni in between kati ya box na box. Kwa hiyo ni swala tu la watu kutulia, wakaja na game plan ambayo itawasaidia kumanage vizuri na wakafika kambani ama wakafanya mashambulizi hatari. Yes, fanya brilliant save, brilliant save, brilliant save, goalkeeping manipulation, kwa sababu kama angekuwa ametoka kiwanjani kidogo, manake ni kwamba Michael Sarpong alikuwa anapiga spiking head, lakini alichokifanya alijua movement ya Sarpong, kwa hiyo alichokuwa anafanya ni kuangalia mpira akauchukua kichwani. Brilliant, big up. Goalkeeper anatakiwa kuwa focus dakika zote 90, na hasa timu ikiingia kwenye penalty box na baadaye wakaingia kwenye goal area, kale kamlaba kadogo kwako Jeff John. Gonga moja na nadhani kinachojitokeza hapa, wachezaji wana miemko, wachezaji wamekosa kiwango cha juu cha kujiamini na kucheza mechi hii katika kiwango cha ufundi. Kwa hiyo kila mtu anapopata mpira, anapoteza mpira, mbinu pekee inayotumia kwenye marking ni kuchaji, unfair charge. Simba hapa kwenye hesabu zangu walishafanya foul 10 na wanasukuma wanaingia kwenye mwili. Kwa hiyo nafikiri ni swala la kutulia tu, mechi bado haijakomaa, ni mapema mno wachezaji kuona kwamba game imeshakuwa ngumu hii. Kwako kabla kina Lamine Mola hawajafika pamoja na mwenzake Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza vizuri msimu mzima na alilinda vizuri goli lake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari ana uhakika na hiyo nafasi ya ulinzi wakati.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini nomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank.